Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Bongo Trendy TV. Asante sana kwa kuchagua Bongo Trendy TV kuwa sehemu ya kuweza kupata update mbalimbali ama kuweza kupata habari mbalimbali, lakini ndani yake tukiwa bado tunaamini kuelimika na kuburudika zaidi kupitia content zetu. Asante sana na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe channel yetu, basi hapo pembeni kwenye kitufe cha rangi nyekundu kilichoandikwa neno subscribe utaona pembeni hapo, utabonyeza, kisha utaona alama ya kengele na utabonyeza ili kuweza kupata notification ama ujumbe ambao unakukumbusha kwamba kuna taarifa mpya ama kuna video mpya ambayo imeingia, na wewe utaangalia ili kuweza kuhakikisha unaburudika na kuelimika zaidi. Bila kusahau pia tunapatikana katika mtandao wa Instagram kwa jina la Bongo Trendy TV, unaweza ukatufollow ili kuweza kupata update mbalimbali hivi ambazo pia zinaweza kuwa ni sehemu pia ya wewe kujifunza, kuelimika na vile vile kuhabarika.
E bwana, tupo na mrembo moja ambaye yeye ni moja wa warembo ambao wanatamani kubeng kutoka na mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Mrembo ana vitu vingi sana ambavyo atavizungumza hapa kupitia microphone zetu hapa. Mambo shwari.
Poa. Shwari.
E bwana mrembo, imekuwa ni ngumu sana kukupata.
Si ubize bize, si unajua tena.
E bwana, nilipata taarifa mbalimbali kwa wana kwamba wewe ni moja wa warembo ambao wanatamani kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao. Hili hapa labda lina ukweli ndani yake ama tu ni maneno ambayo watu wameamua kuzungumza?
Ni kweli sili silali namuwaza Diamond. Yaani nikifikiria tu huyo Zari anavyompelekesha pelekesha, natamani niwe naye hata sasa hivi.
Diamond
Diamond huyo silali sinywi, na kwa gharama yoyote ile namtaka Diamond.
kwa gharama yoyote. Labda hii nafasi kama wewe ungeipata kubang na mwanamuziki Diamond Platnumz, unaweza kuitumia kwa namna ipi?
Kwanza unanionaje? Yaani kwanza huyo Diamond nitavyomtumia, kila mtu atashangaa na atanioa kuliko hao wengine wanaotambatamba, si Diamond si nini nini, hawajui mapenzi. Mimi najua mapenzi. Mwenyewe Diamond kwanza mimi akiniangalia nashtuka shtuka, au unanionaje?
Bwana mrembo uko vizuri. Bwana kameramani vipi?
Si unaniona?
Huwezi kumrekodi mpaka miguuni huko? Bwana mambo ni mazuri.
Mambo ni moto. Kwa mtu yoyote mwenye namba ya Diamond, mimi naitaka jamani, kwa gharama yoyote. Na yule Ricardo Momo anayomsema Zari sijui kaomba namba, sijui ndo kamshobokea. Mimi mwenyewe jamani nitatoa pesa kwa sababu ya Diamond, nampenda. Mwenye namba yake naomba. Nishatafuta watu mbalimbali mimi kuambia jamani, mimi naomba namba ya Diamond. Oh, sijui nini, sijui nini. Napiga simu sehemu mbalimbali. Jamani nitatoa hela, namtaka Diamond. Sili silali. Yaani muda wote namuanza Diamond. Huyo Zari achana naye tu mshamba. Mbona Tanzania wazuri? Si unaniona mimi? Bonge la toto, bonge la piskali. Kwa hiyo mtu yote mwenye namba ya Diamond anitafute mimi kwa gharama yoyote ile.
Diamond.
Diamond.
Tuliona Diamond Platnumz mwanzoni kabisa alianza mahusiano na Wema Sepetu, baadaye akaingia kwenye mahusiano na warembo wengine na ikaendaenda, Diamond Platnumz akaamua kuwabwaga wale warembo. Unadhani kwa nini Diamond aliwabwaga wale warembo na mpaka sasa hivi tunaona Diamond hayupo kwenye mahusiano?
Yaani Diamond anachokosea anataka wanawake wazuri sana. Ndio shida yake hiyo. Anachukua piskali, achukue wanawake kama sisi wakina mama tunaojua kuenda mwanaume na kuhudumia mwanaume. Mtu kama msanii mkubwa ana muda wa kupika, ana muda wa kuosha vyombo. Yeye anachofikiria tu ni kula bata. Sasa mimi nimeshakulia mazingira yote magumu. Sasa hivi ninachotaka kutulia na Diamond tu kwa sababu nampenda Diamond jamani. Yaani nikimfikiria natamani kufa hapa. Kwa hiyo mwenye namba yake kwa gharama yoyote jamani, nitatoa pesa nimpate Diamond.
Labda ulishawahi kufuatilia kwenye mitandao ya Instagram kwa Diamond Platnumz na ukagundua kwamba vitu ambavyo Diamond Platnumz anavizingatia kwa warembo ili kuingia kwenye mahusiano.
Diamond kasema yeye kwanza, cha kwanza anaangalia sura. Diamond umeniona sura sinayo? Tabia tutarekebishiana tu.
Sura unayo?
Tabia tutafanya fanya mambo itakuwa sawa, tutarekebishana humo humo ndani, tukiingia tutarekebishana kidogo kidogo mpaka itakaa sawa. Mimi najua kupika mimi. Napika mimi kama mama ntilie. Nasikia Diamond anapenda sana kula. Ushai kusikia hilo? Kwa mimi napika. Napika sana.
Kwa hiyo wewe unatamani kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, unajisikiaje pale wale warembo wengine ambao Diamond anawaacha?
Kwa sababu hawana msimamo. Mimi na msimamo. Simuona nimesema nampenda Diamond. Ndio yeye nampenda, simpendi mwanaume mwingine yote zaidi yake.
Eh?
Yaani nampenda Diamond peke yake, sina mwanaume mwingine nampenda zaidi ya Diamond.
Kuna wasanii wengi sana akina Harmonize, Konde Boy, akina Rayvanny, Vanny Boy, wakina Alikiba na wasanii wengine. Wewe unataka tu Diamond Platnumz.
Ndiyo, kwanza Diamond unamuonaje wewe? Eh? Mrefu, mzuri, eh? Yaani kwanza akipita sehemu, yani unaona kabisa mtu kapita. Kuna mtu anapita kama upepo. Watu hata hawashtuki. Eh.
Kuna jamaa alicomment kwenye ukurasa wa Instagram, kwenye ukurasa wako wa Instagram na akasema, bwana mrembo, umesema unatamani kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Watu wasema unafuata pesa. Hii vipi?
Mimi mwenyewe hela ninayo kwanza. Unavyoona mimi nitakosa hela? Mimi mwenyewe najiweza. Namtaka Diamond ili tujiweze vizuri, tutengeneze mazingira mazuri ya kimaisha. Eh. Mimi sio na post post eti magari yangu, nyumba zangu au maisha yangu. Mimi mwenyewe na hela. Eh.
Diamond Platnumz ulianza kumpenda lini?
Kitambo tu, miaka mingi, ila nilikuwa sijapata nafasi kwa sababu nilikuwa nje sana. Tanzania unajua mimi sijakaa sana.
Mbona watu wanakuambia umeanza kumpenda Diamond Platnumz baada ya kuona mafanikio yake?
Ah, ni waongo, hawanijui vizuri mimi. Sababu mimi mwenyewe niko vizuri.
Eh?
Eh, niko vizuri. Namwambia kabisa Diamond anaingia sehemu salama.
Diamond aache kuhangaika.
Aache kuhangaika, atulie na mimi.
Kwa mfano labda Diamond Platnumz akisema kwamba mimi sijaridhika na wewe binti, wewe unadhani unaweza kuwa kwenye hali gani?
Sidhani kama anaweza kusema maneno yako kwa sababu mimi mwenyewe si unaniona au unaniangalia kwa wasiwasi? Eh? Unaniangaliaje kwanza?
Mimi sina usemi, labda watazamaji wanaweza akasema.
Mimi piskali. Tena kali kweli kweli kama pilipili. Unajua zile pilipili ndogo ndogo zile pilipili manga? Ndio mimi sasa.
Ulishawahi kumchokoza Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Instagram hivi, kumDM wanasema, na ukamweleza hali halisi kwamba unatamani kuingia kwenye mahusiano na yeye?
Ah, nilishawahi kumwambia kama mara mbili mara tatu. Kila nikimwambia mara Zari anarudi. Mara nikimwambia tu Hamisa anasema mtoto wake anaumwa. Kwa hiyo hatujakaa pamoja kuongea. Ila kwa sasa hivi najua kanisikia atanitafuta.
Eh?
Eh, lazima anitafute.
Bwana, are you serious kweli?
I'm serious. Lazima nitafute.
Kwa hiyo pale ambapo unaona Diamond Platnumz pale kwa mfano juzi kati hapa Zari the Boss Lady Mama Tifa Mama la Mama alirejea hapa, ulihisi nini?
Yaani niliumia sana. Lakini mimi ninavyoona Diamond kwa msimamo wake, yule alileta watoto tu.
Zari?
Anaga
Ukiangalia Diamond Kabengi na warembo wengi sana. Ukiangalia ni mrembo yupi ambaye unaona kabisa huyu ni mrembo sahihi kabisa, angedumu na Diamond Platnumz na mambo yangeenda vizuri kabisa?
mrembo mwenyewe si ndo mimi, mimi ndo nitadumu naye. Eh, ngoja uone mwenyewe. Utaona picha. Mimi mwenyewe ndo mrembo ambaye mtasikia siku navaa shera, naingia kwa Diamond mule ndani, naolewa kama mwanamke, yani mke, sio mwanamke, mke.
Unadhani Diamond Platnumz anakwama wapi kwenye upande wa mahusiano? Kama wanavyosema mitandaoni kwamba Diamond anafanya vizuri kwenye upande wa muziki wa Bongo Flava, lakini kwenye mahusiano Diamond anaferi. Wewe unaona anakwama wapi Mondi Simba baba lao?
Anataka wanawake maarufu, ndo shida yake. Achukue wanawake kama sisi ambao tumekulia mazingira magumu na tunatafuta hela wenyewe, na mpaka tulipofikia hapa tuna hela, tuna maisha yetu, na sio yani mtu wa kukaa kwenye mitandao sana sana yani yani ni mwanamke ambaye tumetulia.
Yaani haupendi kujirusha.
Mimi siendi klabu, klabu yangu jikoni. Napika mimi wewe. Oh.
Unataka kumkaangizie Diamond.
Yaani nitampikia mavyakula mpaka mwenyewe atachanganyikiwa. Kwanza tunaona hata kucha mkononi sina.
Bana kameramani muonyeshe vizuri.
Kuna watu wana mikucha mirefu kama jini. Anakupikia chakula unahisi unakula na vitu vingine vinavyotoa harufu vile. Mtu mikucha hii anakupikia chakula. Unakula unahisi unakula vile vitu vibaya vinavyotoa harufu vile.
Bwana. Bwana mtazamaji, ni kwamba dondosha comment yako hapo chini. Niko na mrembo ambaye anafunguka vitu vingi sana kwamba ni anatamani kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki mkubwa kabisa Tanzania Diamond Platnumz Simba, baba lao, na amezungumza vitu vingi sana hapa na bado niko naye hapa mrembo. Labda ikitokea mashabiki wa Diamond Platnumz wakikujia juu kwamba huna sifa za kumilikiwa na Diamond Platnumz, itakuwaje?
Kwani hao ndo nitakuwa nao? Si nitakuwa na Diamond. Diamond mwenyewe kashakufa. Kabla hajasikia mwenyewe huko alipo anatetemeka. Kwanza Diamond ananipenda kitambo tu basi tu.
Eh?
Yaani wanawake wengine wananizibia zibia tu riziki, lakini kama kunipenda kitambo mimi ananipenda.
Diamond Platnumz Simba mwenyewe.
Unaweza ukashangaa labda baba mzazi wa Diamond Platnumz anaweza akakuona na akasema, ah, bwana mbona kama sitalizika hivi mrembo kama huyu kumilikiwa na mwanangu Diamond.
Mapenzi ni ya wawili. Diamond ya mimi nakwambia akiwa na mimi hata msikiza mama yake, baba yake wala bibi yake. Sababu mimi sio mwanamke wa mambo mengi. Wewe mimi unanijua? Diamond mwenyewe mimi ananijua vizuri tu. Basi tuna nafasi hajapata kuwa na mimi kwa sababu ya ubize ubize. Kila tukitaka kuwa kwenye mahusiano watu wanajiingiza ingiza. Wananizibia riziki zangu. Sasa hivi niko moto.
Saizi uko moto.
Yaani niko moto na Diamond wangu, sitaki mzaa kabisa. Zari zikashaondoka. Mwakani subirini ndoa mimi na Diamond.
Hey, jirani yako aliniambia kwamba kuna mzizi ambao sasa hivi unautumia ili kuhakikisha kwamba ule mzizi unamkamata Diamond asione warembo wengine. Ni kweli kwamba kuna mzizi ambao umeamua kuutumia ama tunatumia nguvu yako ya kawaida tu hii?
Kwanza mimi mchawi. Na yani nikimtaka mwanaume simkosi. Wa Diamond nilikuwa namsubiria subiria tu. Lakini sasa hivi na usifikiri uchawi wangu labda natumia dawa. Mchawi wa mapenzi, mapenzi nayajua. Ndio hivyo. Jua tu mapenzi nafanyaje? Nayajua, mimi ni mchawi wa mapenzi.
Una mpango wa kumzalia Diamond Platnumz watoto wangapi endapo Diamond akisema bwana kaa hapa utulie na mimi?
Sasa hivi hatupo katika kuzaa. Kama watoto tunao wakina Tifa, tunaangalia malengo ya kimaisha. Baada ya miaka 10, 15 ndo tutazaa watoto. Lakini kwa sasa hivi mambo ya kuzaazaa
Zamani sana warembo wengi sana walisema kwamba Diamond Platnumz ana domo kubwa. Yaani warembo walimtukana sana Diamond Platnumz kwamba Diamond una domo kubwa sana, hatuwezi kuingia kwenye mahusiano na wewe. Lakini sasa hivi tunaona warembo wengi sana mnatamani kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Zamani mlisema Diamond ana domo, hii ikoje?
Kwanza hilo ni uongo. Diamond hana domo. Kuna watu wana kasoro kubwa kuliko hata Diamond. Ni wivu tu. Diamond ni some boy unajua. Kwanza mzuri Diamond. Yaani mwanaume mmoja yani pisi mwanamke ndo pisi kali. Kwa Diamond sio hata niseme neno gani ili watu wanielewe. Bonge la mwanaume. Kwanza Diamond nakwambia sio muuni. Wanawake anawapata ni vichaa. Sasa subirini mimi muone ndoa mwakani.
Umejipanga vizuri.
Yaani nimejipanga vizuri, mimi ni mchawi wa mapenzi. Diamond hapa hatoki.
Na banduki.
Abanduki. Na wale wanaojifanya wanaenda wanarudi marufuku sasa hivi kurudi. Yaani sasa hivi hamna kurudi tena. Nawaambia wote wanaomtaka Diamond. Diamond kashafika Kigoma mwisho wa reli. Ndio mimi sasa Kigoma mwisho wa reli. Wote mnaotaka Diamond si vikorokoro gani, si vikorokoro gani, sasa hivi marufuku. Ninavyowaambia hivyo. Hivyo nataka nifanye mpango, nitafute namba mama mkwe wangu nimpigie, nijitambulishe kabisa kama mimi ndo mke wa Diamond mtarajiwa.
Sasa hivi unataka utafute namba ya Mama Dangote?
Ndio. Nimwambie mama mimi ndo mkwe wako mtarajiwa, wengine wote achana nao.
Micheche.
Yaani kabisa yani.